Kuna taarifa zinadai kuwa uongozi wa Yanga uko mbioni kuhakikisha kwamba kunasa saini ya Makabi Lilepo, winga hatari kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Sasa taarifa hii imezagaa sana katika mitandao ya kijamii na vyanzo vingi vikiripoti kuwa mchezaji huyo huenda akajiunga haraka iwezekanavyo kuchukua nafasi ya winga Jesus Moloko ambaye inaonekana hana nafasi kubwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Afrika. Sasa sisi kama Real Media tumefuatilia kwa karibu tuweze kuona kama taarifa hii ina ukweli kiasi gani. Kwanza kumbuka kuwa timu ya daraja la pili kutoka pale nchini Ufaransa inaitwa Valenciennes FC, wao wamefungua mazungumzo na Al Hilal kwa ajili ya kumnasa Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni umri wa miaka 26, winga hatari wa nchini Kongo. Aliwaambia klabu yake ya Al Hilal kuwa anataka kutafuta changamoto mpya katika klabu nyingine. Al Hilal wao wako tayari kumuuza Makabi Lilepo kwa dola milioni 1 sasa na bilioni 2. Amefunga magoli 9 katika michezo 21 msimu uliopita. Lakini pia Makabi Lilepo hajaungana na wenzake katika kambi ambayo imechukuliwa pale, iko pale nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huo ndio ukweli wa Makabi Lilepo, wala Dar es Salaam Afrika haina mpango wa kumsajili Makabi.